Ni dhahiri kwamba tangu kuanzishwa kwake, Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya imefanya jitihada kubwa katika kutekeleza majukumu yake. Na kwa kweli bila uwepo wa mamlaka hii hali ingekuwa mbaya zaidi. Takwimu alizotoa Kamishna Jenerali zinathibitisha hili. Kama mlivyosikia, ametoa takwimu za ukamataji wa dawa za kulevya tangu mwaka 2017 hadi sasa na kazi iliyofanywa ya upanuzi wa huduma za tiba kwa walioathirika na dawa hizo za kulevya. Kama ilivyoelezwa hapa, kwa mujibu wa taarifa ya hivi karibuni, Shirika la Umoja wa Mataifa la Masuala ya Dawa za Kulevya na Uhalifu UNODC, Tanzania ilifanikiwa, limeeleza kwamba Tanzania ilifanikiwa kupunguza uingizaji wa dawa za kulevya kutoka nchi zinazozalisha kwa zaidi ya asilimia 90. Na hapa ndipo aliposema Kamishna Jenerali kwamba kwa sababu mamlaka yetu ilifanikiwa kipindi kupunguza uingizaji wa dawa hizi, sasa dawa za kienyeji ndizo zimeshika kasi. Mabangi na mamirungi sasa ndiyo yameshika kasi kwa sababu tumefanikiwa kiasi kikubwa kupunguza uingizaji wa cocaine na maheroin. Vile vile tumekuwa kinara kwenye udhibiti wa kemikali bashirifu, ambapo shirika la UNODC kupitia Bodi ya Kimataifa ya Kudhibiti Dawa za Kulevya INCB imetambua mchango wa Tanzania na kuiteua mamlaka yetu hapa Tanzania kutoa mafunzo kwenye nchi 9 ambazo ni Rwanda, Burundi, Madagascar, Zambia, Malawi, Ethiopia, Msumbiji, Eritrea na Mauritius kuhusu udhibiti wa kemikali bashirifu. Hili si jambo dogo na inaonyesha kwamba kazi inayofanywa inaonekana na taasisi hii imeweza kujipambanua kimataifa. Hongereni sana Mamlaka ya Udhibiti na Uzuiaji na Kupambana na Dawa.